Mheshimiwa Mkurugenzi wa Al-Hikma, ndugu zangu wageni waalikwa wote, walimu na wanafunzi, wazazi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama hakika siku ya leo ni siku muhimu na ni siku kubwa, siku ya kuadhimisha elimu, siku ya kuwapongeza waliofanikiwa katika safari ya elimu, siku ya kuona mchango wa Al-Hikma katika kumtengeneza mwanadamu. Wanakubaliana wanazuoni wengi kwamba ubora wa kazi katika dunia hii ni kumtengeneza mtu afaaye. Ubora wa kazi ni kumtengeneza mtu afaaye. Sasa shule ziko nyingi na shule zenye kufanikiwa ziko nyingi. Ama shule ya Al-Hikma inajipambanua katika aina ya huyu anayefanikiwa, kwamba huyu anayefanikiwa ni mtu afaaye, na mtu afaaye ni yule mtu ambaye mbali ya kuandaliwa kielimu ameandaliwa kimaadili. Kwa hivyo akiwa anayo elimu lakini anayo maadili, huyu ndiye mtu afaaye. Kwa sababu mmoja wa wanachuoni wakubwa kabisa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya anasema ad-dinu kulluhu khuluq, hii dini yote ni tabia, na atakayekuzidi katika tabia basi amekuzidi kwenye dini. Ukiwa una dini lakini hauna tabia, umefeli. Ukiwa una elimu huna tabia, umefeli. Kwa hivyo mtu afaaye ni yule ambaye amekusanya elimu na tabia. Na ndio maana mshairi yule wa Masri Ahmad Shauki akasema, wa idha usiba alqaumu fi akhlaqihim faaqim alaihim ma'tama wa awila. Jamii ikipatwa vibaya kabisa katika tabia zao, ikawa jamii isiyo na tabia nzuri, basi wafanyieni maombolezo na vilio, maana si jamii ifaayo. Tunaipongeza Al-Hikma bisuratin khassa, tunampongeza Sheikh Kishki kwa kuiongoza Al-Hikma kutengeneza watu wafaao. Allah awabariki katika hili. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huo ulikuwa ni ujumbe kutoka kwa Sheikh Hamis Mataka ambaye ni mwenyekiti wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya BAKWATA. Hivi sasa namkaribisha kwenu naibu katibu mkuu wa Baraza la Sunna Tanzania BASUTA, Sheikh Muhammad Isa, naye angalau kwa dakika 5 aweze kuzungumza na wageni siku hii ya leo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd.
Mimi niungie pale ambapo shemeji yangu wengine hawajui, lakini leo watajua hivyo. Shemeji yangu Sheikh Hamis Mataka, mwenyekiti wa halmashauri kuu ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, alipoishia. Hiki kinachofanyika leo ni jambo kubwa kwa wale ambao wanafahamu majri ya tarikh, historia, mapito ya historia ya Uislamu. Zilikuwepo zama ambazo Muislamu alitakharaj katika vituo vya elimu vilivyotapakaa kuanzia Baghdad, Damascus, Al-Qahira, Toledo, Granada ambayo ni Hispania, na vituo hivyo vilikuwa kimbilio la wanadamu wote. Roger Bacon ambaye wanamuita the father of modern science, baba wa sayansi ya sasa Uingereza, alisoma chuo kikuu cha Waislamu Kurtuba au Cordoba. Galileo Galilei, vijana wa shule ambao nadhani wengi matokeo yao ndio haya, wamemsoma ni nani, na ile habari ya gravitational force. Alisoma katika chuo kikuu cha Waislamu Toledo. Hata aliporudi Roma akawa anahubiri kwamba dunia ni duara, kurawiyatul ardhiya. Alipingwa na viongozi wa kanisa na akauawa kwa kuambiwa ni heretic. Heretic maana yake mwasi, aliyeasi dini ya Ukatoliki. Aliuawa kwa madai kwa sababu kanisa lilikuwa linafundisha dunia ni kama meza. Waislamu tulikuwa tunajua dunia ni duara kabla ya wazungu hawajajua hilo. Kwa hiyo hasira ya kwamba huyo analeta Uislamu, yani sayansi, maendeleo, teknolojia, ilikuwa ni trademark, ilikuwa ni image, ilikuwa ni lebo na nembo ya Uislamu. Akauawa. Ni mwaka wa 84 Papa aliomba radhi jumuiya ya wanasayansi duniani kwa makosa yaliyofanywa na kanisa kumnyonga Galileo Galilei. Sasa unapoona matokeo mazuri ya shule hizi, hii ya Al-Hikma Boys, Girls na nyingine za Kiislamu, ni faraja kwa sisi wengine, kwa sababu tunarudi kule tulikotoka. Matatizo yetu Waislamu hatuwezi kuyatatua, turudi nyuma tulikokuwa. Twaambiwa tusome Suratul Kahfi kila Ijumaa. Katika Suratul Kahfi kuna kisa cha Nabii Musa na Al-Hidhiri. Musa na kijana wake wanakwenda kupata elimu ambayo Musa hajui. Angalia, nabii anaambiwa akasome kwa mtu ambaye Mungu alimuita abdan min ibadina atainahu alilma min ladunna, tumempa elimu kutoka kwetu. Walipopotea nini kilitokea? Fartadda ala atharihima qasasa, wakarudi wanafuata nyoyo zao nyayo walipopitia, mpaka wakaenda wakafika mahala walipotakiwa wakutane. Na sisi ndugu zangu, vijana wetu tunawafundisha haya katika vituo kama hivi ili muweze kurudisha umma kule kwenye majad al-Islam wa izzul Islam, na katika sura ambayo mnajitambua ninyi ni nani. Ninyi ni Ahlus-Sunna wal Jamaa. Leo hadhira hii ilivyokaa hapa, mimi nilipoingia tu moyo wangu umesuzika. Namuona viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA wapo hapa. Hakuna unyanyapaa kwamba hawa Answari, hawa BAKWATA, hawa nani. Sisi sote ni ndugu moja. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Na hablullah ndio hiyo Qur'ani kwa mujibu wa sahaba Ali ibn Abi Talib. Kwa hiyo niwapongeze sana, na kijana wangu yupo. Kijana wangu naye yupo katika ambao wamfanya vizuri. Amepata division 2. Pata division 2 alikosa vipointi vitatu pale na alikuwa anaumwa. Halafu ni hafidhatul Qur'an. Alhamdulillah. Kwa hiyo mimi nina fahari mara mbili hapa. Jazakumullahu khairal jazaa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.